Asante msikilizaji, mtazamaji, pia ni katika boma lake mzee ambaye anaitwa Musa Muranda ambaye yuko pia na mama wa boma hili ambao anaitwa Margaret Anyango pamoja na Tuteya Busolo ambao ndio mama wa boma hili. Na hili boma ambalo limefika hapo vile unaniona hivi msikilizaji, na vile vile mtazamaji, ni kwamba mimi kwanza jina langu ni Sajida Wycliffe, hashtag yangu ni Papa Sajida, mwanahabari wa kituo cha 102.2 Lubao FM ambacho kiko katika kaunti ya Kakamega. Kwa hivyo hapa nimeweza kutembelea boma ambalo Mungu kajalia, Mungu amejalia. Unajua mara nyingi watu wanasema kwamba inakuwa ni mapacha, kama mama amejifungua anapata mapacha wa watoto wawili au ni mapacha. Lakini sasa hapa historia ama hadithi ni tofauti, mambo ni tofauti mahali hapa katika boma hili. Na boma hili linapatikana katika kijiji cha Sambakhalu. Kijiji cha Sambakhalu sio mahali ambapo msichana ameoleka, ni kwao nyumbani. Maana nimeenda kwake nikamkosa, nikasema kwamba lazima nitamfuatilia hadi nyumbani kwao ambapo amekuja kuweza kutembea ili ya kwamba kuweza kujumuika pia na wazazi wake ambao waliweza kumzaa. Kwa hivyo ni katika kijiji cha Sambakhalu ambacho kinapatikana katika sublocation ya Bulobi, location ya Kambiri, alafu ikiwa katika wadi ya Isukha Kaskazini, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ni Kakamega, ambapo hapa baraka ambazo zimetoka kwa Mungu zimepatikania. Na mama ya mtoto yuko hapa pamoja na mimi, atakuwa na kuelezea jina ambalo pia utakuwa unapata jina lake la, ambapo pia atatuelezea mengi zaidi. Na nimekuelezea kwamba ni katika boma la mzee Musa Muranda. Kwa hivyo bila kwenda kwa mambo mengi, kwa sababu naweza kuwa naandikia mate na kuna wino. Mate na kuna wino. Kwa hivyo niweze kwenda kwa mama mzazi ama mama ambaye amejaliwa aweze kujitambulisha. Asante sana. Ujambo mami?
Jambo. Sijambo.
Utainua sauti yako. Ujambo?
Sijambo.
Asante. Hii ni mimi ninaitwa Sajida Wycliffe, vile umesikia, na ni mtangazaji wa redio ya 102.2 FM ambaye inapatikana katika kaunti hii ya Kakamega. Kwa hivyo nimesikia habari njema, nimepata habari njema kutoka kwako ambayo Mungu amekujalia. Labda umejaliwa namna gani?
Kwa majina ni Velma Lukanya. Mimi nimejaliwa na watoto watatu ambao ni wa kwanza, watoto wangu wa kwanza. So ningependa munisaidie, sina usaidizi wowote.
Oh, hao watoto ni wa kwanza na
Hao ndio watoto wangu wa kwanza. Sijai jifungua, ndio watoto wa kwanza.
Na wakati ambapo ni kurudisha hapo nyuma, wakati ambapo ukiwa mjamzito ulikuwa unahisi namna gani? Ulikuwa unaona kama dalili za kuweza kujifungua zaidi ya mtoto mmoja, watoto wawili watatu hivi?
Sikuwa najua hata. Sikuwa najua, sikuwa nahisi hata dalili yoyote.
Na sasa we mwenyewe kwanza kabisa umejifungua watoto, unajisikia namna gani kwanza we mwenyewe binafsi?
Mi nimeshukuru Mungu kwa kunisaidia watoto, lakini ni venye sina usaidizi wowote.
Mumeo anaitwa nani?
Mume wangu anaitwa Vincent Anani.
Asante. Labda unasema hauna usaidizi, hauna namna ya kuweza kulinda hao watoto. Ni kwa njia gani labda uweza kuelezea, ni kwa njia gani ambapo unaona kwamba unataka usaidizi kuweza kulinda watoto hao?
Yaani ni venye sina uwezo, sina kazi yoyote, na mume wangu tena hana kazi ya kunini ya kuweza kuwasaidia.
Okay. Asante msikilizaji, hivyo ndio nasikia kutoka kwake Velma ambaye ndiye mama ambaye ameweza kujifungua watoto watatu, watoto watatu. Huyu mwingine ndio huyu, mwingine ndio ile pale ambaye niko nao, ndio maana unaona pia mimi nimekalia hapa, mimi ninaweza kuwa mtoto wa nne. Okay, sawa. Okay, sawa sawa. Kwa hivyo mimi si mtoto wa nne. Okay. Asante sana. Na labda niweze kupata mwingine hapa uweze kuelezea. Ujambo?
Hamjambo.
Jina lako nani wewe?
Mimi naitwa Quinta Atieno.
Quinta, wewe ni nani kwa Velma?
Huyu ni sister yangu.
Oho. Unaona sister amejifungua watoto watatu. Labda kwako namna gani?
Mi kwangu tumeshukuru tu kwa sister yangu kupata watoto, ni zawadi yenye tumepewa na Mwenyezi Mungu.
Juu sister yangu venye alikuwa na mimba hata tukuwa tunajua, mimi ndio nilikuwa.